TopTV, truth of the people.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu katika ukungu wa spoti. Tuko mbashara kabisa katika runinga unayoienzi, runinga ya TopTV. Unaweza fanya kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @AbeloMasete, @TopTV, na pia unaweza kusema nasi kupitia mtandao wa Twitter, hashtag ikiwa ni ukungu wa spoti. Studioni ninao wachanganuzi wa masuala ya kispoti ambao watakuwa wanatusaidia kuelewa zaidi dimba la Euro mwaka 2020-2021 ambao kuanzia siku ya Ijumaa itakuwa inapigwa kule Roma. Kumbuka kipindi hiki kimefanikishwa kwa hisani ya Odibets. Naam, niwatambulishe tu wageni wangu hapa studioni. Ninaye Papa Elvis Wafula ambaye pia ni mtangazaji mwenzangu na pia ni mdadisi wa masuala ya kispoti. Elvis, sijui corona imekutibu aje? Hali vipi ndugu yangu?
Naam, Shehe, hali shwari. Masuala ya corona unavyojua imeweza kutukazia mambo fulani, na ukiangalia kimfuko hasa masuala ya visendi kidogo corona imeweza kutufinyia chini, lakini la muhimu ni kwamba tuna uhai na hali iko shwari kabisa.
Naam kabisa. Naam, kando yangu pia ninaye Joseph John ambaye ni mdadisi wa masuala ya kispoti. Joseph, sijui maneno nyumbani yako vipi, familia iko vipi? Karibu sana kwenye studio.
Shukran sana bana. Naam, kwa upande wangu mimi mwenyewe niko shwari kabisa, familia ni wazima na hili janga bana tuang'ang'ana nalo mdogo mdogo, lakini twaweza.
Naam, pia wewe mpenzi mtazamaji unaweza sema nasi kupitia mitandao ya kijamii. Kumbuka @AbeloMasete, hiyo ni unaweza nifuata huko na ukasema nami pia, utumie hashtag ukungu wa spoti. Kumbuka tuko mbashara kabisa katika runinga ya TopTV, runinga nambari 1. Wafula, nianze na wewe. Juzi tulimaliza ligi ya mabingwa Ulaya, ligi ya Europa tukamalizana nayo. Hivi sasa Ijumaa tutakuwa tunapiga soka ya dimba la Euro mwaka 2020. Matarajio yako ni gani? Ni picha gani unataka kuchorewa Ijumaa itakapofika?
Naam, dimba hili la Euro ukiangalia mwenzangu Shehe, ni kwamba dimba hili ndio dimba ambalo linaweza kuenziwa sana kule bara Europa, na ukiangalia matarajio yangu na nadhani kwamba wale mibabe wa kombe hili, ukiangalia timu ambazo ni tajika kama vile Ubelgiji, Ureno, Uhispania, Ufaransa wanatarajiwa kuweza kufanya vyema, lakini sitashtuka sana kuona kwamba timu ambayo ni ndogo itaweza kufanikisha. Ukikumbuka kwamba mwaka 2004 timu ya Ugiriki iliweza kuwashtua wengi, ikakuja na ikaweza kufanikisha shughuli mzima na kuweza kufanya kweli.
Hebu mpe Joseph kipaza sauti. Joseph, ni picha gani unatarajia kuona siku ya Ijumaa itakapofika, na ni nani, timu gani utakuwa unapigia upato kuweza kunyakua ama kubeba ligi ya dimba la Euro mwaka 2020?
Kimtazamo wangu soka alinaga bingwa. Kabla soka lijaanza huwezi kumjua bingwa ni nani na mshindwa ni nani. Kama mwenzangu alivyosema hapa, Ugiriki lile jambo alilofanya ule mwaka wa 2004. Kwa kweli mchuano huu huwezi sema mshindi atakuwa nani.
Kwa ufupi unasema chochote chaweza tendeka.
Natarajia mchuano uwe mkali kabisa, maanake nimeona talanta mbalimbali zilivyookotwa, kusema kwamba timu ile ya Uingereza, Faransa, Ureno, hizi ni timu ambazo zinaweza kusumbua sana katika huu mchuano.
Swali letu la leo likiwa unadhani timu gani itaweza kuibuka mshindi dimba la Euro mwaka 2020? Sema nami @AbeloMasete. Kumbuka hashtag ni ukungu wa spoti, mbashara kabisa katika runinga ya TopTV. Papa Wafula, tukianza na kundi A, tunapata pale kuna Italy, kuna Switzerland, kuna Uturuki ama Turkey ukipenda, na vile vile kuna Wales.
Naam.
Nani utampigia upato sana kuweza kumaliza nambari ya kwanza na nambari ya pili katika kundi A?
Naam, kundi ile umevyosema Abel Masete ni kwamba inashirikisha bingwa wa mwaka 2006, bingwa wa dunia yule Italia.
Ndio.
Kuna vijana wa Uswizi pale. Umesema kwamba kuna Uturuki pia na kuna Wales.
Unampatia nani kichwa?
Ukiangalia pale si kundi rahisi, ni kundi ambalo limeweza kusheheni vijana ambao wamekubuu kabisa katika fani ya soka. Lakini kwa mtazamo wangu ndaweza kuipigia upato Uturuki na Italia kuweza kufanya vyema, watoke wa kwanza katika kundi ile.
Unasema Wales hizi mpige Uturuki?
Itakuwa vigumu sana.
Gareth Bale, James.
Uturuki ukiangalia mechi ambazo wameweza kucheza hivi majuzi, wamempiga bingwa wa dunia Ufaransa mechi ya mwisho.
Joseph, unakubaliana na maoni yake ya kwamba Wales hawatatamba kabisa katika kundi A?
Itakuwa vigumu sana maanake,
So unampatia nani kichwa, Uturuki ama Italy?
kwa mtazamo wangu mi napendelea Italia na Uturuki.
Haya ni maoni yao yao. Kundi B, Papa Elvis Wafula, tunaye Ubelgiji, tuko na Denmark, Tuko na Ufini ama Finland ukipenda, na vile vile tuko na Urusi, Russia. Kumbuka waliweza kuhost dimba kikombe cha World Cup mwaka 2018. Ubelgiji, Urusi, Finland, Denmark. Wampatie nani kichwa?
Ukiangalia bila shaka kundi ile ni wazi kabisa kwamba Ubelgiji ameweza kupiga semifinali ya kombe la dunia mwaka 2018. Kwa sasa ndiye anaongoza ile ratiba ya dunia, ni timu nambari 1 duniani. Bila shaka Ubelgiji pale Watafuzu kirahisi kwa kundi lile.
Watafuzu kirahisi. Namba ya pili?
Nambari ya pili pale ndampatia Urusi.
Urusi.
Urusi kuweza kutoka pale kama nambari 2.
Unasema Denmark, Eriksen, Christensen hawatafanya kitu, hawatasumbua.
Ndio, ukiangalia Denmark wana uzoefu, wana wachezaji wazuri. Christian Eriksen umemtaja. Kuna kijana kama Yusuf Poulsen pale katika kikosi kile cha Denmark. Kule nyuma Simon Kjaer ambaye ni nahodha. Ni vijana ambao wanafanya vyema. Lakini ukiweza kusanya ile kikosi pamoja, wanakosa kile kitu ambayo kwa kimombo tunasema pedigree, uzoefu hawana. Ukiweka vijana wa Urusi pamoja, baba, Denmark wataweza kuangushwa.
Joseph, Nataka tuzungumzie mchezaji wa Real Madrid Eden Hazard.
Naam.
Amerejeshwa katika kikosi ya Ubelgiji. Kwa mtazamo wako ataweza kutamba ama makali yake yameweza kurudi chini?
Eden Hazard ukiangalia msimu huu haujampeleka vizuri. Na tuseme wengi wanasema kuwa kasi yake imepungua na makali yake pia amepungua. Kimtazamo wangu naona ni kama anaweza kosa kufanya vizuri.
Hatafanya vizuri.
Ngumu sana.
Papa Fula Hazard hatasumbua. Hatasumbua kabisa.
Eden Hazard yule ambaye tulikuwa tunamtambua akiwa Chelsea, alikuwa gwiji.
Timu kubwa sana hiyo.
Alikuwa gwiji yule Eden Hazard. Lakini wa sasa kidogo tutasema ni shadow of himself. Hayuko tena Eden Hazard. Ukiangalia ameweza kunenepa, ule uzito umemwingia, hata hali ya kukimbia kimchezo imerudi chini. Eden Hazard kwa sasa pengine wale kina Kevin De Bruyne wataweza kumbeba katika kikosi kile, ataweza kuonekana, lakini hatuwezi tarajia makali yale ambayo alikuwa nayo kule nyuma.
Lakini hata timu ya Ubelgiji ukimwondoa Hazard tunapata kuna Tielemans, Lukaku, Kevin De Bruyne, wanatisha hawa watu.
Ndio nimekuambia kwamba Ubelgiji, Kevin De Bruyne pale ulivyosema, Youri Tielemans, Romelu Lukaku ni vijana wazuri.
Wanatisha.
Hata ukimtoa Eden Hazard, vijana wale bado watapata matokeo.
Hivyo basi kundi B umesema Ubelgiji na nani? Kuna Urusi, kuna Ufini na kuna pia Denmark.
Pale nimekwambia nampigia upato Ubelgiji, hiyo ni wazi kwamba atatoka pale kama nambari 1, kisha Urusi.
Urusi.
Denmark natahishi nao, lakini mimi nitapatia Urusi.
Twende kundi cha Joseph. Tunao Austria, Uholanzi ama Netherlands ukipenda, Macedonia Kaskazini na vile vile tuko na Ukraine. Nani ataweza kuibuka mshindi katika kundi cha?
Kimtazamo wangu ningependelea Netherlands.
Netherlands.
Na, ama Uholanzi.
Mbona Netherlands?
Uholanzi iliweza kutamba.
Kumbuka hawana Van Dijk, bado anaugua jeraha.
Naam. Lakini bado wako na safu mzito sana ya defense. Wapo na kijana Nathan Ake na wako na Matthijs de Ligt, kijana mzuri kabisa katika safu ya ulinzi.
Papa Wafula, wanasema Uholanzi hawawezi bila Van Dijk, hawawezi kabisa. Mtazamo wako ni upi?
Beki nguli, wengi wanamuita ukuta yule Van Dijk.
Bas.
Kwa sasa hayupo katika kikosi cha Uholanzi na kutokuwepo kwa Van Dijk, umeona tu mechi ambazo Uholanzi wameweza kupiga hivi majuzi, Uholanzi wako chini, Wanamkosa nahodha yule.
Wanaumia sana.
Hapa katika kundi hili naona kwamba Uholanzi ndio watang'ang'ana waweze kutoka kama nambari ya pili katika kundi hile, kwa sababu kuna mibabe pale, kuna Austria, kuna Ukraine. Nadhani pia ni timu ambazo zinaweza kufanya vizuri sana.
Vizuri.
Pale Uholanzi mechi ambayo ni rahisi kwao sana ni waweze kumpiga Macedonia.
Na washafunga mchezo.
Wakimpiga Macedonia wapate tuseme pengine sare kwa Ukraine na Austria, watakuwa wanafanya kweli, lakini wakikosa mechi ya Austria na ile mechi ya Ukraine itakuwa vigumu sana kwa Uholanzi.
Na mshabiki wangu wa runinga ya Top TV, zidi kutuma rafa yako. Kumbuka hashtag ni ukungu wa spoti @AbelOmasete @TopTV Kenya. Na nitakuwa nafanya kuipitia rafa zenyu tutapokuwa tunatamatisha kipindi hiki ambayo kinakujia kwako kwa hisani ya Odibets. Joseph Jono, nataka tuingie katika kundi D. Kuna Uingereza, England, kuna Croatia, kuna Czech Republic na vile vile kuna Scotland. England, Gareth Southgate mkufunzi kule huko, ana wachezaji wengi ambao ni wazoefu na wanatamba sana katika ligi ya Uingereza.
Naam.
Utampigia nani upato?
Upato nitampigia England. Lakini sasa uweze kujua kwamba England hata enzi zao, enzi za makali yao wakiwa na kina Steven Gerrard, kina David Beckham, ilikuwa vigumu sana wao kutamba.
Ndio.
Sijui shida yao inakuwaga gani, lakini England ni ngumu sana kutamba.
Haya, kando na Uingereza ni timu gani pia utaipigia upato? Kuna Croatia, kuna Czech Republic na vile vile kuna Scotland.
Kundi hili si rahisi na si gumu vile.
Kimtazamo wangu ningependelea Uingereza na tuseme Croatia.
Uingereza, Croatia. Papa Elvis Wafula, Jadon Sancho, Harry Kane, Rashford, Sterling, Foden, Mount, ni nini kitawafanya Waingereza wasibebe dimba la Euro mwaka 2020? Ni nini? Sioni chochote mbele yao.
Wanasema kwamba ni the golden generation ya timu ya Uingereza, lakini tuwakumbuka kwamba pale nyuma amevyosema Joseph Jono ni kwamba walikuwa na mibabe.
Ndio.
Ukiangalia ile safu ya kati ilikuwa na Paul Aaron Scholes, kulikuwa Steven Gerrard na yule Frank Lampard, lakini waliweza kukosa mataji mengi sana.
Lampard mwenyewe.
Hawakuweza kufanya kweli na kikosi kile. Kikosi cha sasa kina vijana wadogo, ukiangalia wale wadogo wale kina Marcus Rashford ule umetaja, Jadon Sancho, kuna kijana yule kama Mason Mount pale ameletwa.
Kijana mdogo sana.
Vijana hao ukiweza kuwaunganisha pamoja ni wazuri sana kupiga mechi katika mechi ya makundi.
Ndio.
Wana timu kama vile Scotland pale, wana Croatia, ni mechi ambazo wanatarajiwa kuweza kushinda, lakini kuenda pale mbele kuna kitu ambayo inaitwa uzoefu, ile experience kwa hawa vijana itaweza kuwaleta chini kidogo. Ukiangalia mwaka 2018 wakiwa kule Urusi, kombe la dunia, waliweza kufanya vyema, kuweza kufika semifinali, kuingia fainali iliweza kuwa ngumu.
Kwa kifupi inasema sio talanta, ni uzoefu.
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 Tuweze kuelewa kwamba hapa si ligi, hapa tuko katika mashindano. Hili ni dimba, ni kombe ambalo watu wanapigania.
Ndio.
Na ukiangalia mara mingi ukiweza kupigania kombe huwa ni uzoefu unashinda ile tunasema talanta. Ndio.
Kando na Uingereza,
Kando na Uingereza kundi ile ukiangalia aliyepiga fainali ya mwaka 2018 kombe la dunia Croatia, kila mtu anatarajia kwamba Croatia aweze kufanya vyema.
Croatia. Atafanya vyema.
Ndio.
Scotland unamwacha nje kabisa.
Uskoti ukiangalia kidogo wana vijana wachache, ndawataja vijana wachache pale, Scott McTominay, tuna yule Robertson pale kijana wa Liverpool, kisha tuna kijana kama yule Kieran Tierney kijana wa Arsenal. Ni vijana wazuri, ni mastaa wachache tu ambao katika timu ile. Ukiangalia hao wengine ni majina tu bwege wale.
Wale wa sayansi husema wale ambao huenda kucheza alafu wanaitwa underdogs. Waogope sana hao.
Tunaogopa underdogs, wanasema kwamba ni dark horses katika kundi ile, lakini ukiangalia uzoefu wa Croatia na Uingereza kidogo unampiku wale Scotland.
Waogope sana.
Ndio.
Haraka upesi, kundi A ama E, group E, tunayo Poland, tunayo Sweden, Slovakia na Uhispania. Joseph, Uhispania mbona wasishinde dimba la Euro mwaka 2020?
Uhispania enzi zao ni zamani bana. Siku hizi Uhispania kutamba ni ngumu, lakini tuseme pia wako na kocha mzoefu ndani ya Luis Enrique. Alafu kwa mtazamo wangu ukiona Enrique alikosa kumbeba Ramos ambaye ni kiongozi muhimu sana katika ile ulinzi ama safu ya ulinzi ya Uhispania.
Safu ya ulinzi. Hivyo basi
Inaweza kuwa vigumu kwao kutamba, lakini katika ile group ambao wapo wanaweza ng'ang'ana na wapite huko mbele, lakini itakuwa
watapita. Kando na Uhispania kuna Sweden, kuna Slovakia na pia kuna Poland vile vile.
kuchagua nambari pili katika group hii nitaenda na Sweden.
Sweden.
Naam.
Papa Wafula, kocha wa Uhispania hajamchagua mchezaji yoyote kutoka Real Madrid, amemwacha Ramos.
Ndio mwenzangu.
Unadhani atakuwa na pigo kubwa ama ako sawa?
Naam, nitasema kwamba kwa hali ni hali mbili tatanishi. Hali moja nitasema kwamba Sergio Ramos uzoefu ule na nahodha wa kikosi cha Uhispania kukosa ni pigo, lakini kwa mara nyingine tena kwa wazo la pili ni kwamba vijana hao wadogo Pau Torres, kuna kijana kama Eric Garcia pale na Aymeric Laporte ambaye ameingia kwa kikosi hivi majuzi. Ukiangalia msimu ambao umepita wameweza kujidhihirisha kwamba wanaweza piga katika kikosi cha taifa na waweze kufanya vyema. Sasa nadhani kwamba ni wakati wa Gerard Pique, Sergio Ramos kuweza kutulia, vijana waweze kufanikisha shughuli.
Pumzika, wafanikishe shughuli. Kando na Hispania kuna Poland, kumbuka Lewandowski yuko pale, kuna vile vile Sweden na Slovakia. Utampigia nani upate kumaliza namba ya pili?
Kundi ile kwanza Slovakia mtoe, yule ndasema ni butu pale mtoe. Kisha tutaangalia kati ya Sweden na vijana wa Poland.
Ndio.
Hapa tunamkutanisha Zlatan Ibrahimovic na kijana Roberto Lewandowski.
Lewandowski mwenyewe hatari sana mbele ya goli.
Ni vita vikali vile, vita vikali, lakini sasa kitu ambacho kitaweza kubainisha nani mkali kati ya Zlatan Ibrahimovic na Roberto Lewandowski ni kitu moja, wachezaji ambao sasa wanawasaidia wawili hawa.
Na Lewandowski. Safu ya kati.
Ukiangalia Sweden na ukiweza kulinganisha na kikosi cha Poland, nasema kwamba vijana wa Sweden wameweza kuwazidi vijana wa Poland. Pale Sweden Kuna kijana Emil Forsberg anapiga kweli kweli. Kuna kijana Victor Lindelof na yule mchezaji kutoka Manchester United pale atakuwa anafanya kweli. Kisha nasema Sweden.
So hivyo basi unasema Poland, Sweden.
Poland kidogo ukiangalia wana Lewandowski ni mkali, lakini watu wa kumsaidia ndio kidogo wako chini.
Safu ya kati kuna shida kidogo.
Ndio.
Shabiki wangu, hii ni kubwa, ni kubwa tena sana. Kundi F, Group F, moto kabisa. Tuna Ujerumani, Ufaransa, Ureno, Cristiano Ronaldo, kumbuka Ureno pale Portugal, na vile vile Hungary. Joseph, mtazamo wako, ni kundi ambalo lina watu wana uzoefu kubwa sana na wamekuwa katika shughuli hii kwa miaka mingi sana na wameweza kushinda mataji.
Naam.
Nani ataibuka mshindi?
Kiukweli hapa sijui niseme ni fahali wawili ama Kiingereza tuseme ni two horse race. Kwa sababu kuna timu tatu ambao ni wababe sana. Jamani, tuseme makali yao yameshuka kiasi, lakini pia tusiwakanyagie chini.
Timo Werner, Kai Havertz, Gnabry, unasema wameshukisha makali yao chini,
Tusiwakanyagie chini. Uzoefu wao kidogo umeshuka.
hivyo basi hawatafuzu.
Kufuzu wanaweza kufuzu, lakini sasa tuseme kundi hili ni gumu mno.
Naye atafuzu.
Kimtazamo wangu mimi nitaenda na Ufaransa na Ureno.
Joseph John anasema Ufaransa na Ureno. Sema nami kupitia hashtag Ukungu wa Spoti. Kumbuka mbashara kabisa katika runinga ya Top TV Atabelo Masete. Nani atafuzu katika kundi F? Kumbuka kuna Ureno ama Portugal ambapo Cristiano Ronaldo anaweza anaipigia mpira vile vile. Kuna Ufaransa pale N'Golo Kante. N'Golo Kante najua mtambua vizuri, na vile vile kuna Hungary na Ujerumani. Nani ataweza kuibuka mshindi nambari ya kwanza na nambari ya pili katika kundi F? Papa Wafula, unasema Cristiano anatisha, Ureno wanatisha. Kumbuka wao ndio waliweza kushinda taji la mwaka 2016, wamerudi tena. Mtazamo wako ni upi?
Kwanza la kufurahisha mwenzangu wa Masete ni kwamba ni kundi la mauti. Uingereza wanasema kwamba group of death. Inawashirikisha mabingwa watatu wa mibabe, Ujerumani kombe la dunia mwaka 2014, Ufaransa kombe la dunia mwaka 2018.
Ufaransa. Ndio.
Kisha Ureno ndiye bingwa mtetezi wa taji hili la Euro mwaka 2016.
Dimba la Euro kabisa.
Na ukumbuke kwamba timu hizi mbili Ufaransa na Ureno ndio waliweza kupiga fainali ile ya mwaka 2016. Ukiangalia kundi hili, vijana wa Ufaransa ndasema kwamba mwaka 2016 waliweza kujaribu sana kupishana na Ureno katika fainali ile, lakini wakapoteza. Nadhani kwamba katika fainali ile waliweza kusoma kitu, wakaweza kurekebisha katika kombe la dunia mwaka 2018. Kwa sasa Ufaransa nadhani kikosi ile wakiweza kukiweka pamoja na urejeo wa kijana Karim Benzema ameweza kurudishwa katika kikosi cha taifa.
Karim Benzema mwenyewe.
Ufaransa wanawaka moto.
Wanampiga Ureno.
Wanawaka moto Ufaransa.
Wanampiga vibaya sana.
Kumpiga Ureno, wawezi mpiga Ureno, wanawaka moto Ufaransa wale. Kisha tukiingia Ureno, baba Cristiano Ronaldo, bingwa mara tano wa taji la Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo.
Fernandes mwenyewe.
Tukiingia katika safu ya kati, Bruno Fernandes Miguel mwenyewe. Tuna kijana Bernardo Silva pale.
Silva mwenyewe.
Ukiangalia wanatisha vijana wale, wanatisha.
Wanatisha hao, wanatisha. Ndio.
Ukiangalia katika safu ile ya nyuma, kijana Keplamela Pepe, tuna kijana Ruben Dias, Cancelo.
Semedo. Wengi hao.
Baba, kikosi cha Ureno kinatesa, kinatesa.
Hivyo basi unasema Ureno atampiga Ufaransa. Ureno atampiga Ufaransa.
Nadhani mechi ya mwisho wawili wale kuweza kukutana, walikutana katika UEFA Nations League ambapo Ufaransa waliweza kushinda kwa bao moja, bao lililofungwa na kijana N'Golo Kante, lakini ile ni UEFA Nations League. Uzito wa UEFA Nations League na Euro ni uzito tofauti ule.
Naye ataibuka mshindi. Tukimaliza naye ataibuka mshindi.
Kuibuka mshindi kundi ile, nadhani mimi nitampa Ureno, nitampa Ureno kuwa nambari ya kwanza, kisha Ufaransa atamaliza wa pili.
Tampa Ureno. Unamsa Ujerumani.
Ujerumani kidogo, Ujerumani
Kai Havertz, Thomas Muller, wana uzoefu wale watu.
nikukumbushe kitu baba.
Sema sema nami.
Ujerumani 2014, Bastian Schweinsteiger, Thomas Muller, tulikuwa vijana kama Philipp Lahm, Sami Khedira, Miroslav Klose pale, Mesut Ozil.
Sema. Boateng. Wote.
Wale vijana wote waliweza kufutiliwa, hawako katika kikosi cha taifa. Unapata kwamba tuna Emmanuel Neuer peke yake na Thomas Muller pengine na yule Toni Kroos. Wameweza kuleta vijana wadogo. Tuna vijana kama Kai Havertz, tuna kijana pale kama Timo Werner. Ndio wapo, lakini yale majina ambayo nimeweza kukutajia mwaka 2014 na kikosi cha sasa, baba, huwezi linganisha.
Ujerumani hivyo basi ataenda nyumbani.
Huwezi enda nyumbani kwa sababu tuna ile sheria kwamba wale tunaita best losers katika vikundi kama vinne hivi wataweza kuchukuliwa kuweza kuendelea mashindano.
Ndio. Naam.
Ujerumani kundi hili watamaliza kama best losers.
Maoni yake yale, tutangoja siku ya Ijumaa tuone shughuli itakuwa inafanikishwa vipi. Tukimalizia malizia tu, Joseph Jono, Golden Boot.
Naye ataweza kuibuka mshindi wa Golden Boot?
Golden Boot wanasema ni utingaji wa mabao. Kimtazamo wangu kuna majina ya kutisha.
Sema moja.
Kuna Cristiano Ronaldo.
Nataka mmoja tu, mmoja tu.
Kuna Karim Benzema. Kutaja itakuwa ngumu, lakini mimi nitaenda na Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, Papa Wafula, na unasema yeye ataweza kufunga mabao mengi, atatikisa nyavu sana.
Kidogo na mwenzi sana Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Pale katika kikosi cha Ureno. Na ukiangalia Ufaransa pia wana wachezaji wakali pale mbele mibabe. Kuna Karim Benzema kama vile John alivyotaja, tuna kijana Antoine Griezmann na pia Kylian Mbappe. Lakini katika suala la kiatu cha dhahabu hiki mimi nitakuwa nampatia Harry Kane kutoka Uingereza.
Harry Kane.
Harry Kane.
Haraka upesi, Golden Gloves tutampatia nani?
Golden Gloves. Bila shaka Emmanuel Neuer.
Emmanuel Neuer.
Emmanuel Neuer.
Haya, haraka upesi, Golden Gloves.
Golden Gloves yangu Rui Patricio.
Ashasema niseme nini niongeze nini? Wadadisi wachanganuzi wa masuala ya kispoti washazungumza nasi na wameweza kuelezea uwekeze wapi usiwekeze wapi. Kumbuka kipindi hiki kimeweza kufanikishwa kwa hisani ya OdiBets. Hii imekuwa Ukungu wa Spoti kila siku ya Jumamosi tutakuwa tunafanikisha shughuli mzima hapa katika runinga ya Top TV, na rubani akiwa ni Papa Elvis Wafula ambaye atakuwa anachukua unahodha ama usukani na atakuwa anaendesha kipindi kizima hapa mbashara kabisa ndani ya runinga ya Top TV. Kunradhi kidogo ulimi umeweza kuteleza, lakini kufikia hapo tumeweza kufika tamati ya Ukungu wa Spoti, na kila wakati mimi husema Mungu anasaidia. Kwa wale wote wameweza kufanikisha kipindi hiki, nataka kusema shukran, na vile vile pia wewe mpenzi mtazamaji, shukran sana kwa kufuatilia kipindi hiki wa Ukungu wa Spoti ndani ya runinga ya Top TV. Tupatane siku nyingine anapopenda majaliwa. Alamsiki.